Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ulizungumza kitu kimoja ukasema kwamba iwapo Mkude na Khalid Aucho.
Akakutana na Khalid Aucho Kibanda cha simu hivi kidogo dogo namna hii. Wale usijua wale wanapenda kucheza eneo, wanajikatia eneo lao.
Yes.
Mkude ni eneo la kati ambalo halitaki kuvuka sana wala kuja sana nyuma. Sasa hapendi utumwa, lakini upande wa kulia. Khalid yeye anajikatia eneo lake hapa kushoto hapa, anamsaidia namba 3, namba 6 na namba 4 hapa. Ndio eneo lake. So hawa wawili wangejenga hivi vibanda hapa.
Vikawa vimekubaliana tufanye biashara.
Unahisi nini kimemkuta Jonas Mkude? Sasa hivi tunamuona Mudathir Yahya.
Ni mapokezi hayo sasa unaleta nini?
Yeah.
Kwa Gamondi kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wake ni ngumu. Tumeona Khalid Aucho mwenyewe hata kwa Nabi alistruggle more than 3 months.
Yeah.
Wanatafuta match fitness, wanatafuta match fitness, ndo akaanza taratibu kuingia kwenye mfumo akakaa vizuri. Tuliona Bangala mpaka anakuja kuwa MVP.
Yeah.
Tuliona hayo mambo yote kwa Ibrahim Bacca, alikaa zaidi ya miezi 3 akati anatoka Zanzibar. Kapata namba kwenye mchezo wa kimataifa, ilikuwa sijui Medeama, sijui ilikuwa ni TP
US
Monastiri.
Mazembe,
Monastir.
Monastiri.
Monastir, moja kwa moja umeendelea vizuri.
Yeah, baada ya Yanga kufa kule.
So wote hao waliingia kwa, lakini ukiangalia mchezaji anaye eneo la nyuma mahiri sasa hivi ni Ibrahim Bacca mwenye uhakika.
Taratibu taratibu.
Jobu na Bakari wanabadilishana na ndo makapteni. Sasa unatakiwa ujiulize, makapteni
Yeah.
Makapteni wanapilishana.
wanabadilishana lakini bwana Mukuba apadilishwi sababu eneo la kushoto la mudu zaidi yeye.
Yuko pale pale.
Katikati ni Alidi na yeye alistruggle kuingia kwenye kikosi, lakini mbele ni Pacome. Kumbuka Pacome naye alistruggle, alikuwa anacheza dakika 15, 10, 7, 8 fitness, mambo akakubali.
Yes. Fitness. Yeah.
Kwa Gamondi yuko Max moja kwa moja, of course ni mwepesi.
Maxi aliingia moja kwa moja.
Na wachezaji wepesi huwa hawachelei kwake. Nabi ndio alomleta Azizi, na Azizi alikuja kwa dau kubwa, lakini Faisal alikuwa anamweka nje nani Azizi.
Yeah.
Na ukumbuke mchezo wa Mazembe ambao goli la wiki alilofunga Mudathir Yahya,
Mudathiri.
Yeah.
Azizi alikaa bench, Mudathir alianza.
Yeah.
So makocha bora hawamuingizi mchezaji kama fashion, lazima ata load taratibu taratibu, akiingia kwenye mfumo anaingia moja kwa moja. So kwa Mkude, wakati tayari ameshachanganya Mudathiri, tayari Abubakar Salum Sure Boy ni backup ya hao wote hao. Akikosekana Mudathiri, akikosekana Aucho, anakupa nyuma, anakupa kwa mbele, sababu ana create na anaweza kuzuia na anaanzisha mashambulizi vizuri.
Anaingia Shobo.
So you can't risk kuwa right off hawa moja kwa moja ukamleta Jonas ambaye playing style yake inafanana na Alidi.
Alidi.
Ni faida kwa Yanga kwamba kingekuwa ni kitu kikubwa kwa sababu ni viwili. Lakini why uchezeshe double pivot wakati unao watu ambao wanacheza kukusaidia huku na wakasaidia mbele zaidi? Kwa sababu Alidi na Mkude hawapendi, ni wavivu, ni wazito wale wachezaji. Hawawezi kukuwa na mikimbio ya kisasa ambayo inafanyika. Yes.
Sawa bwana. Sasa.